Mengi yakazungumzwa na wengi wakidhani ya kwamba shughuli yetu imeishia hapa kwa sababu tu tumetolewa Benjamin Mkapa na tumekuja Zanzibar. Lakini tuwahakikishie tu, Simba ni mkali zaidi Zanzibar kuliko akiwa Benjamin Mkapa.
We pamoja na vigisu Zanzibar kwetu pia. Haya pamoja na vigisu Zanzibar kwetu pia. Haya nasema Berkane ataondoka nalia, nasema Berkane ataondoka nalia. Haya nasema Berkane ataondoka nalia. Pamoja na vigisu Zanzibar kwetu pia. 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 Nasema Berkane ataondoka nalia. Nasema Berkane ataondoka nalia. Nasema Berkane ataondoka nalia. Cheza kuvipa vipa kucheza na Simba.
Tunakubali ya kwamba Benjamin Mkapa ndiyo ngome yetu, lakini Simba hatushindi kwa sababu ya uwanja, tunashinda kwa sababu ya ubora wetu. Na Jumapili tunakwenda kushinda katika uwanja wa Amani kwa sababu ya ubora wetu. Uwanja wa Amani ndiyo ambao umetupeleka sisi fainali. Wazanzibari ndiyo ambao wametupeleka sisi fainali, na safari hii Wazanzibari wanakwenda kutupa ubingwa wa Afrika, na safari hii uwanja wa Amani unakwenda kutupa ubingwa wa Afrika.
Baba Ilobaki Simba, Tanzania tunaitangaza Ilobaki Simba. Baba Ilobaki Simba, Tanzania tunaitangaza Ilobaki Simba, Tanzania tunaitangaza Ilobaki Simba, Tanzania tunaitangaza Ilobaki Simba, Tanzania tunaitangaza Ilobaki Simba, Tanzania tunaitangaza. Cheza kuvipa vipa kucheza na Simba.
Na sisi tumefurahi mno fainali kuja hapa Zanzibar. Tumefurahi sana kwa sababu bado hatujamaliza deni na familia ya Mwinyi. Tulikosa ubingwa mwaka 93, Rais Ali Hassan Mwinyi hayati akiwa rais wa nchi, tukakosa ubingwa mbele yake. Bado tuna deni naye, na deni hilo tunakwenda kulifuta Jumapili tarehe 25 mbele ya mtoto wake rais wa sasa
Baba kila hatua, kila hatua, baba kila hatua, mama kila hatua,
Hussein Mwinyi. Tunataka kulipa hili deni. Mwaka 93 tulimhakikishia na tukamwalika uwanjani, akaja uwanja Uhuru, zamani uwanja wa Taifa, lakini akaondoka kichwa chini baada sisi kukosa ule ubingwa. Katikati hapo tumepambana sana kipindi cha uhai wake ili tuweze kumfuta yale machozi ya 93. Imeshindikana, Mwenyezi Mungu amepitisha rehema zake, lakini bado kizazi chake kipo. Tunakwenda kulipa deni kwa mwanaye Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi Jumapili ya tarehe 25.
We tutamfunga Mwarabu atabaga Kiarabu Kichina weluga gogana. Tutamfunga Mwarabu atagoga Kiarabu Kichina. Haleluya, amen, amen, haleluya, amen, haleluya, amen, haleluya, amen. Tutamfunga Mwarabu watagogana Kiarabu Kichina weluga gogana. Tutamfunga Mwarabu watagogana Kiarabu Kichina weluga gogana. Haleluya, amen, amen, haleluya, amen, haleluya. Ucheza kuvipa vipa kucheza na Simba.
Kwa hiyo ndugu zanguni wana Simba, Wala msiwe na wasiwasi, imeandikwa na tumeandikiwa ubingwa wetu, tuje tuuchukue hapa Zanzibar. Lakini kama haitoshi, Wazanzibari ndiyo kiboko ya Waarabu. Mwaka 1964 Wazanzibari walikomesha utawala wa Mwarabu hapa. Utawala wa Sultan Said wa Oman Mwarabu ulikoma hapa mwaka 64. Kazi ilifanywa na Mzanzibari. Na tarehe 25 Jumapili hii Mzanzibari tena anakwenda kukomesha ubabe wa Mwarabu kutoka Moroko ku uwanja wa Amani. Ndio maana sisi tumefurahi sana kuja hapa, kwa sababu tunajua kazi ya Wazanzibari kwa hawa watu wa Kiarabu. Mheshimiwa Pendeza, tunawakabidhi hii kazi. Kama mlivyofanya ubaya ubwela mwaka 64, mkafanya mapinduzi matukufu, mkamng'oa Mwarabu na utawala wake, mkakaa wenyewe na kuiongoza Zanzibar, tunawakabidhi hii tena, mwende mkamng'oe Mwarabu kutoka Moroko, mnyama achukue ubingwa Afrika. Hiyo kazi mnaiweza sana.
Haya mwanangu Simba, Simba huyo. Nyama na huko, Simba huyo. Nyama na huko, wanangu Simba huyo. Nyama na huko, Simba huyo. Nyama na huko, wanangu Simba huyo. Nyama na huko, Simba huyo. Nyama na huko, wanangu Simba huyo. Nyama na huko, vimba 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 vimba.
Mbuzi amefia kwa muuza supu, Berkane amefia kwa kiboko cha Waarabu hapa Zanzibar. Tutamfanya vibaya.
Tutamnyonyoa.
Field Marshal amezungumzia hapa jambo la msingi sana. Tunafahamu kuna watu wanabiruka, wanafanya kila hila mnyama asichukue ubingwa. Sisi tunawaruhusu wafanye hiyo kazi, lakini ifanye kwa kificho. Tukikubaini, tukikuona, wallahi wa billahi, kama hautazikwa Mwanakwerekwe, basi makaburi ya Kisutu yatakuhusu.
Haya.
Fanya figisu zako chini kwa chini, fanya figisu zako ndani kwa ndani, lakini tukikubaini, tukakuona, tunakuapia hatutakuacha salama. Hapa tulipo tumevua kabisa nini tena?
Bado tunao tu.
Hapa tulipo tumevua kabisa vazi la utu. Hapa tulipo tumevua kabisa vazi la ungwana. Hapa tulipo Tuko ni wanyama kweli kweli, tumejawa na ushetani wa kiwango cha hali ya juu.
Yaani
Tutakufanya vibaya na haitoishia kwako tu, ni kwako wewe na familia yako wote. Tunabidua, tusitafutiane lawama. Tusitafutiane lawama na usitupime kutaka kujaribu ni kitu gani tunaweza kufanya. Tukwambie tu tunaweza kufanya ubaya wa mwisho kabisa ambao binadamu anaweza kufanya. Tafadhali kaa mbali na hii, tafadhali kaa mbali na Simba Sports Club. Tutakufanya vibaya. Hatutamwonea mtu aibu, hatutamwonea mtu huruma, hatutajali cheo chake wala wadhifa wake, ili mradi anataka kutuharibia Simba, na sisi tutamharibia mazima. Na sisi kwenye kuharibu hatuchagui tuharibu kitu gani, tunaharibu maisha yako yote. Tafadhali kaa mbali na sisi, tuwache tutimize kile ambacho tumedhamiria. Kama ni kushindwa, tushindwe wenyewe, lakini asitokee mjinga kutoka pembeni akataka kutuharibia. Na hii inawahusu wote, hata kama kuna mtu ndani ya Simba anapambana Simba wenyewe tukose ubingwa, naye tutamka naye mazima. Tusilaumiane. Tumesubiri hili kombe kwa miaka mingi sana, miaka 89 tumesubiri hili kombe. Tangu klabu yetu imeanzishwa tumekuwa tukipigania hili kombe. Sasa hivi tumebakisha dakika 90 tu za kuchukua hili kombe. Hatuwezi kukubali kufanya makosa na hatuko tayari kumuona mtu anatuharibia furaha yetu ambayo itadumu milele. Watu wamepoteza maisha na Simba hii, watu wanapoteza muda na Simba hii, watu wanapoteza mali zao, watu wanafilisika kwa sababu ya Simba hii. Hatuko tayari kuona watu wanaendelea kupata maumivu kwa kukosa ubingwa huu. Jumapili ni siku ya wanasimba kwenda kufurahi. Jumapili ni siku ya wanasimba kwenda kuandika historia mpya. Ndugu zangu wanasimba, tushikamane, tuungane, tusimame kidete. Jumapili tukachukue ubingwa wa Afrika. Yoyote ambaye unamuona anataka kutuharibia, tusimame naye kidete, tupambane naye tunavyoweza kupambana naye, mnyama achukue ubingwa huu wa Afrika. Hiyo ndiyo furaha ya kila mwana Simba. Ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania tumeshachukua sana. Kombe la CRDB tumeshachukua sana. Kombe la Mapinduzi, kombe la Muungano tumeshachukua sana. Kitu pekee ambacho wanasimba hatujachukua na tunakihitaji sana ni ubingwa wa Afrika. Na sisi tulishatabiriwa na hayati Rais Dr. John Pombe Magufuli utakuwa wa kwanza kuleta ubingwa wa Afrika Tanzania. Twendeni tarehe 25 tukatimize ndoto hii ya Dr.